Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni jukumu letu kuhakikisha unafahamishwa habari zote za kiburudani, matukio, lakini pia hata michezo sometimes, popote pale utakapokuwa nchini Tanzania. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kuungana nasi sambamba katika kila video zetu. Punde utakapo subscribe, basi gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification, kwa maana ya taarifa ya kujulishwa kila video inayopandishwa hewani, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufuata katika mitandao ya kijamii Facebook page yetu pamoja na Instagram kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya kitu ambacho kimeshtua wengi sana katika ulimwengu wa burudani, basically kundi zima la umbea na udaku, hakuna ambaye aliamini ama alitarajia kitu hiki, ni ndoa ya kimya kimya ambayo imefungwa. Imezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, na sisi kwa kuwa ni sehemu ya kuendeleza na kutaka kufahamu maoni ya wadau, lakini pia kukujulisha kama ulikuwa ufahamu, tukaona si mbaya kukusogezea story hii kubwa kabisa ambayo ime break the record nchini Tanzania. Tunamfahamu Kajala Masanja, Kajala Frida Masanja, ex fiancé wa Harmonize, yaani mchumba aliyekuwa mchumba wa Harmonize, lakini pia mwigizaji na mwana mitandao vile vile, lakini pia ni mtu wa kijamii, maana anafanya mambo mengi kwenye jamii. Kajala pamoja na mtoto wake pekee na pendwa anayeitwa Paula. Leo hii wameshangaza watu wengi baada ya kuonekana picha zinazomwonyesha Paula akifunga ndoa na mama mtu kuthibitisha kama ni ndoa. Ingawa kumekuwa na maswali mengi, ila huo ndio ukweli. Kwanza kabisa Kajala aliweka picha tofauti tofauti kama nne hivi zinazomuonyesha Paula akivishwa pete na huku akisindikiza na caption ya ndoa. Tusiandikie mate ingali wino upo. Kajala aliandika hivi. Kwanza baada ya kuweka picha hizo aliandika, Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs. Ali. Akawatagi Bona ambao ndio wamesimamia mchongo huu, lakini pia akatag ile caption yao ya shughuli zao. Sasa baada ya ujumbe huo ya Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, wengi tunafahamu Kajala anamuitaga mtoto wake dada, dada Pau, kwamba ni kama mdogo wake sasa kwa sasa, na anamuita dada. Sasa Romy Jons kutoka WCB ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia kaka yake kabisa, aliandika acheni uongo wasanii jamani. Kajala akaja aka comment, kisa umenyimwa pilau acha roho mbaya. Mwijaku akasema nimekaa pale chini. Juma Lokole akasema tukutane mwezi wa 5 Mlimani City. Lakini wengine akasema ha da Frida, mbona ghafla mambo, nimecheka sana. Ina maana ni kweli Paula anaolewa katika utoto huu? Wengine wanasema kwa mfano huyu hapa akasema haya yote mnayoyaandika hapa na kuwaombea watoto wenu, hakikisheni anakuwa ya kweli. Msije mkaanza kuomba maombi mazito ya kutafuta ndoa wakati tayari mlishafungisha ndoa watoto na mkaaminisha jamii. Mwenyezi Mungu huwa hasahau na anatunza haya. Yes, huyo alikuwa ni maoni yake. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba hivi karibuni kulikuwa na tetesi za Paula kurudiana na Rayvanny Vanny Boy. Naye alizungumza mambo mengi sana huku akisema yeye hajali vile ambavyo mke mwenzie, I mean mtu ambaye amezaa na Rayvanny kwa maana ya Faima, anamuongelea. Anasema yeye hajali na wala hamchunguzi bwana, I mean hamchunguzi mpenzi wake kwa maana ya Rayvanny, isipokuwa muda wowote ambao yeye atahitaji kuwa naye atakuwa pale kwa ajili yake, na muda wowote ambao Rayvanny atahitaji kuwa kwa Faima basi yeye hatozungumza, lakini Faima analizungumzia sana hilo. Hii ikaja kuwaaminisha watu kwamba huenda lile penzi lililokuwepo kati ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula basi limerudi tena baada ya kuvunjika.
Lakini katika kipindi hiki hiki cha hivi karibuni ni kipindi ambacho Kajala ametoka kuachana na Harmonize mwishoni mwa mwaka jana na kutangaza kuwa single, lakini pia na kuhate kabisa kwamba anachukia mahusiano na hivyo basi watu wamsamehe kwa namna moja ama nyingine. Leo hii anakuja kutangaza ndoa ya mtoto wake Paula. Lakini pili ni ndoa ya Kiislamu. Ikumbukwe kwamba Kajala pamoja na P-Funk Majani hawa ni Wakristo kabisa. Kwa lugha nyepesi, mtoto Paula na yeye ni Mkristo. Swala ni je, imepita ndoa ya Kiislamu? Kwa sababu ameita ni Mrs. Ali, ina maana mume mtarajiwa ama mume wa Paula anaitwa Ali. Je, ina maana ni ndoa ambayo imepitishwa, ingawa si kigezo wala hakuna kizuizi chochote. Watu wanaweza, haiwezekani watu washindwe kuoana kwa kigezo cha dini. No, kwa sababu hata yeye mwenyewe Kajala alikuwa kwenye mahusiano na Rajabu ambaye ni Harmonize ambaye ni Muislamu, kitu ambacho ni okay kabisa. Sasa kitu ambacho wengine wanaingiza doubt ni kwamba walisema waliwahi kumsikia Paula akisema Mungu kama atamjalia mume basi kwa vyovyote atakuwa ni Mkristo, atatamani aolewe na mume ambaye wanashare imani sawa, ili kusiwe na changamoto katika malezi, lakini pia kusiwe na changamoto kwenye ndoa. Sasa kama ameamua kupata mume ambaye ni wa imani tofauti kwa maana ya Kiislamu, basi ni inshallah na ni neema vile vile, kwa sababu dini si kigezo cha kuzuia watu kupendana na kupeana mapenzi. Hiki ndicho kilichojili leo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya swala hili kubwa kabisa? Lakini nakumbushwa hapa kwamba yawezekana ikawa drama vile vile, kwamba kuna tobo linatafutwa hapa, kuna namna watu wanajitafuta, kuna njia yoyote ambayo inaweza ikawa inafanyika kuwafanya watu wawe katika nafasi ya kuongelewa zaidi. Tunafahamu kwamba Bona ni watu ambao wana deal sana na hizi shughuli, wamesimamia harusi nyingi sana, wamesimamia shughuli nyingi sana hapa mjini za mastaa tofauti tofauti. Ni kitu ambacho wengi wanahisi kuamini kabisa kwamba huenda kweli dada Pau ameolewa na huyo Bwana Ali ambaye Ali bado hatujamfahamu kabisa. Kuna mambo mengi sana akina Juma Lokole wamezungumza mengi, anasema yeye ndo msemaji wa familia na ameshalipitisha hilo. Wameamua kuachana na wasanii ambao ni njaa. Wasanii wanapenda drama, hakuna mapenzi ya kweli. Saizi wameamua kumuozesha binti yao kwa kijana mwenye pesa, kwa tajiri ambaye hana njaa kama watu wengine na hafikirii kuwa na njaa kama inavyodhaniwa na watu wengine. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji. Wewe unahisi ni kweli kuna ndoa iliyopita na kwa nini unasema tusubiri mwezi wa 5? Je, ni baada ya watu kumaliza mifungo pamoja na of course kwa bahati njema ni kwamba kipindi hiki wote tunakuwa kwenye mifungo. Ni kipindi ambacho ndugu zetu Waislamu wanakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kwa ndugu zangu wa Kristo pia vile vile wanakuwa katika mfungo wa Kwaresma. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo nami nitajitahidi kujibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.